KASACO TV. We make it happen.
Ebane, mambo vipi? Ni Ush Gang, Ush Bwana Fashion K.T.S. Ebane, siku hizi wananiita Mr Timberland au sio? Watu wanazingatia sana miguu. Nipo katika headquarters za KASACO TV na leo hii hapa katika ndani ya headquarters za KASACO TV tupo na mtu mbali sana kwa upande wangu. Kama utamchukulia choko basi waoni sisi tunamzingatia sana. Na si mwingine ni Mr Walimwengu, Frank sio kama Frank au sio? Ebane, lazima ujue nini nini na kwa nini imekuwa hivi na kwa sababu gani kitu kimekuwa kama jinsi kilivyo mpaka right now. Ebane, tunakwenda kupiga story naye uenjoy na ufurahi. Ila asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya KASACO TV, ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kupata kila update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Eh bana, mambo vipi?
Fresh kaka.
Uko poa?
Niko poa.
Kama ka.
Mungu kwanza.
Kwa nini Mungu kwanza?
Yeah, hey, natakiwa mshirikishe Mungu kabla ya yote bro, sababu bila yeye mimi nisingefika hapa.
Au sio?
Yeah.
Hivi tukizungumzia Frank tunamzungumzia ni mtu wa design gani?
Frank sio ni kijana mtulivu, kijana mstaarabu. Kuna muda anakuwa kijana wa ovyo.
Kijana wa ovyo.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanaamini kwamba kijana wa ovyo ni yule ambaye anatenda mabaya.
Hapana, sio hivyo. Kijana wa ovyo kwa upande wangu mimi nachukulia ni kijana ambaye anapenda tutayaongea bro.
Anapenda nini?
Mademu bro, mademu.
Mademu, Kwa hiyo tuseme kwamba Frank sio ni mtu ambaye anazingatia sana mademu.
Yeah, mademu. Kwa muda wake, sio kila muda.
Kwa muda wake.
Yeah.
Okay, tukizungumzia kwanza katika swala nzima la Mungu kwanza, hapa kwenye Mungu kwanza. Unajua tushai kupiga story nyingi sana Frank. So na mara nyingi sana unadai na kusema kwamba Mungu kwanza, au sio? Hivyo ni mtu ambaye unazingatia sana dini.
Naizingatia kiso sana kivile unavyosema sana. Nikisema sana nitakuwa nipo kama vile mtumishi Majaliwa, sio sana. Ila Naizingatia kidogo kidogo.
Majaliwa. Au sio?
Yeah.
Eh bana, okay, tuseme kwamba katika mwaka huu hapa 2023, sasa hivi ndo tunakwenda Desemba, au sio? Bado tupo Novemba. Hivi katika mwaka huu hapa ushaingia kanisani mara ngapi?
Mara nne kama sijakosea.
Mara nne.
Yeah, mara nne.
Kwa haraka haraka mwaka mmoja na miezi 12. Kwa haraka haraka umeshaingia mara ngapi hapo?
Yeah, tuseme
Mwezi wa ngapi na mwezi wa ngapi?
Sikumbuki bro, lakini nahesabu ni mara nne. Nakumbuka vipindi.
Vipindi.
Yeah, kuna kipindi fulani tulikuwa nilikosa issue nikajikuta naenda kanisani. Mama, kuna kipindi mama kanishawishi tukaenda. Kuna kipindi kingine Dalton hapo siku ile alikuwa anatoa nani? Sijui ndo hotuba kama ndo nini sitaita nini.
Hotuba.
Yeah, tukaenda hapo.
Ushuhuda.
Ushuhuda. Tukaenda. Na majuzi kati tu hapa tena nilikuwa kanisani. Kwa mwaka hujaisha bado naendelea kuingia kanisani.
Au
Yeah, tuseme katika hii miezi sijui miezi 11 bado nimeingia kanisani mara 4, sio mnafiki.
Wewe jina lako unaitwa Frank sio kama jinsi ulivyodai na kusema kwamba unaitwa Frank sio sana, au si? Na jina la pili ambalo limetrend sana katika mitandao ya kijamii ni Mr Walimwengu, au si? Hivi kwa nini ukajiita Mr Walimwengu?
Yeah, so hilo jina litoka kwa mashabiki bro. Mashabiki ndio walinipa hilo jina. Sababu kuna baadhi ya wamoja walianza kutumia ma screenshot wakasema hilo jina nimekupa kozi nyimbo umenishawishi sana. Akasema poa, kuona upande wa pili na wengine alikuwa ni nani jamangu fulani Le Padre ameandika pale Mr Walimwengu, akasema hii jina ni tamu, nikaichukua nikaendelea nayo.
Okay, tukiachana na jina la Mr Walimwengu, au sio? Hivi ni jina gani lingine kama vile Frank sio kama Frank sio? Hivi jina lako kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Fred bro.
Fred.
Yeah.
Fred nani?
Fred Hassan.
Fred Hassan.
Yeah.
Tukiachana na jina la Fred Hassan, au sio? Hivi ni kitu gani kingine ambacho unachokizingatia sana katika majina yako yote?
Nachozingatia tazingatia nini kwanza katika majina yangu? Kila jina ina sehemu yake ya kuitumia. Na kuna Frank sio ni jina ya kazi na Fred ni jina ya nyumbani.
Hivi mara nyingi sana nyumbani wanapenda sana kukuita nani?
Wananiita Frank sio.
Wanakuita Frank.
Wananiita Frank sio.
Kwa nini hawakuiti Fred?
Yeah. Kuna muda wananiita so, lakini wanatumia sana Frank sio. Fred wanaita sawa, lakini wanatumia sana Frank.
Au sio?
Yeah.
Hivi tukizungumzia katika swala nzima la kuzingatia katika mambo yako ambayo unayofanya, hivi kabla hujafanya kazi zako ni kitu gani ambacho hasa uoga unazingatia?
Kuzingatia ni kwanza ni kujiandaa, ni Mungu kwanza. Pili ni kuhakikisha nafanya kazi sina stress, natulia mawazo, yani nitoe mawazo kichwani. Ya hapo utafanya kazi nzuri. So ikiwa unafanya kazi mara akili inawaza huku inawaza huku utafeli bro.
Hivi mara ya mwisho kufanya kitu alafu mwisho wa siku ukawa na stress ndani ya kichwa chako alafu mwisho wa siku kazi yako ikaja ikawa on trending sana kwa hapa nyumbani kwetu ni lini?
Ilikuwa ni kipindi kile na rekodi nyimbo ya Walimwengu. Ya ile nyimbo sema nilikuwa nipo vibaya sana. Ya na kuna kitu kilitokea nyumbani hasa nikawa nimemind sana. Business alikuja vipi huko? Tukafanya kazi, kazi ikawa. Yani nilivyoenda kusikiliza rafu ya kazi nikasema hapa bado. Nikamwambia pro hivi, hii nyimbo nitairudia kwa hapa sijafanya. Akasema poa njoo. Tukaenda tukafanya nyimbo tukaua ikatrend.
Hivi katika nyimbo zako zote ambazo unazoziamini wewe, hivi ni nyimbo gani ambayo ulihisi kwamba ulifanya vizuri na ikawa imekupush katika namna moja namna nyingine kuwa on trend kwa hapa nyumbani?
Nyimbo zote ni kali, lakini ambayo ilinipush ni ya Walimwengu, nafikiri watu wanafahamu hilo.
Walimwengu.
Yeah.
Kwa hiyo katika nyimbo zako zote unazozikubali Walimwengu ipo?
Yaani nakubali zote. Nakubali zote, nazikubali sana.
Okay, anyway, tukiingia katika swala nzima la post ambayo uliweka kwenye status yako na kudai kwamba NYAG_D ni chawa wako. Hauzi hii kitu imekaaje hapo?
Ni chawa wangu cause kuna zile shobo za mtaani anishobokea sana, ndo kwa maana namuita chawa. Pia kuna kipindi fulani tulikuwa kwenye kikao hapo. Bro, nikaona SMS yake eti nataka tufanye kazi. Nikasema poa, mimi nipo kikazi, kwa hiyo zingatia. Makoto zingatiwe tuongee. Akasema hapana, mimi sina hela nini, tufanye kishikaji. Akasema hii ni kazi, ukileta ushikaji mbele utakuwa unaharibu. Kwa hiyo tufanye kazi, acha nani toa ushikaji. Akasema eti yeye hapana, nakubali sana kazi zako, ningeomba tufanye na wewe sababu unajua tarehe 31 itakuwa ni moto, tuperform nini. Akasema kwa hiyo bila mimi huwezi ukafanya na mwingine. Tafuta mwingine ufanye, kama mimi kuna hela sawa njoo tufanye, kama hakuna jikate mzako. Ndio kwa maana nimemchukulia kwa hiyo nani nikamuita chawa na pia shobo zake za mtaani.
Kwa shobo zake za mtaani. Kwa hiyo tukizungumzia katika swala nzima la shobo za mtaani hapo NYAG_D anakushobokea sana mtaani.
Ni mtu ambaye anishobokea sana. So kuna zile shobo unaweza ukapishana na mshikaji mkasalimiana washikaji nini. Ya zipo unakuta mimi nasimama na mashikaji zangu, tulitoka kusalimiana, akipita tena pale akikuta niko na watu. Lazima tena ataniita, yani aonekani kama vile anasema na mimi sasa. Yaani nashindwa kumuelewa ya.
Au sio? Okay, katika uelewa wako, katika akili zako, au sio? Katika ule uelewa wako unaelewa vipi tukizungumzia katika swala nzima la uchawa? Mtu akiitwa chawa ni mtu wa design gani?
Chawa ni mtu ambaye anamzunguzia, mfano wewe nakuwa chawa wako, nitakuwa nakutapa na vitu ambavyo hauna, vitu ambavyo unavyo, yani nakusifia ili yani kuna muda nakuwa nakusifia hadi nafika kama vile najaibisha mimi sasa. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwamba unaamini kwamba NYAG_D ni moja kati ya watu ambao wanaokutapa sana mtaani katika vitu ambavyo hata wewe mwenyewe unavyo au hauna, lakini wanakuzungumzia sana mtaani, au vipi?
Kunipigia hadi simu akaniambia dada yangu anakupenda sana si nini na play kazi zako alipo, nikasema ah, huyu jamaa huyu si shobo zimekuwa too much ya.
Acha. Kwa hiyo tuseme kwamba kwa haraka haraka mpaka kwa ashakuwa mshenga kwa upande wako.
Yaani sema wewe wako unaweza kuniuza dada yake huyu. Hii kali.
Au sio?
Yeah.
Okay, tunazungumzia katika swala nzima la posti nyingine ambayo uliweka katika mtandao wa kijamii ambao ulizungumzia katika swala nzima la kudai kwamba hamna msanii mwingine ambao unaweza kufanya naye kazi kwa hapa nyumbani kwetu tofauti na FounderTz. Hivi tukimweka Wizgenge kwa upande huu hapa, kwa sababu Wizgenge ni mmoja kati ya watu ambao wamekupush katika namna moja na namna nyingine katika kazi zako, au sio? Kwa hiyo ina maana katika upande wa FounderTz pamoja na Wizgenge, au sio? Hivi ni yupi katika hao wawili ambao wakiwekwa hapo fanya nao kazi unakuwa upo ready katika hilo swala?
Yo, tuseme Wizgenge inatakiwa tubadili ladha. Wizgenge shafanya naye kazi kama ni tatu na kama sijakosea tatu ya. Na Founder sijafanya naye kazi. Kwa tunaangalia kwanza na mtu, kuna Wizgenge Founder, lazima nifanye na Founder cause Wizgenge mimi nishafanya naye, Founder sijafanya naye.
Watu wanaamini kwamba nakudai kwamba mtu sasa hivi ambaye ukifanya collab na Founder unakuwa ni moja kati ya watu ambao wanaotaka kwamba Founder upite kupitia mgongo wake na kuwa on trend kwa hapa nyumbani kwetu. Unaamini katika hilo?
Ya, collab ni kushare mashabiki bro, naweza nikaomba mtu collab, nataka mashabiki wake nao wanijue mimi. Yeah.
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 Au hivi watu wanadai kwamba na kusema kwamba katika vitu vyote ambavyo watu wanavyovifanya hapa katika wasanii hapa nyumbani kwetu wanazingatia sana katika kuimba swala nzima la lugha ya hapa nyumbani kwetu, au sio?
Ndio.
Hivi ukienda kufanya kazi na Founder, hivi ni lugha gani ambayo utakayozingatia sana katika kazi zako ambazo mtakazofanya naye?
Na kila lugha napita, lugha ambayo mimi najua ikinifurahisha, melody ikikaa vizuri ikipita na ile lugha napita nao. So kutoboa sio lugha bro. Kuna ambao waimba Kiswahili humu na ambao wanaimba Kiswahili huko Dar es Salaam. Wapo wengi lakini hawajatoboa. Kwa hiyo kutoboa ni majaliwa. Yeah.
Au sio?
Ndio.
Una kipi cha kuambia watazamaji wa KASACO TV mpaka sasa hivi?
Nawapenda sana pia waendelee kutusupport tu cause tuna mambo mengi tutayafanya. Yeah.
Au sio?
Ndio.
Bana, nafikiri kwamba umesikia kile ambacho amekwambia Mr. Walimwengu almaarufu kama Franksio, au sio? Ila asante sana kwa wewe ambao tayari umesha subscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya KASACO TV, ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kupata kila update zetu katika kila siku inayoitwa leo. Ila bila kusahau bwana, behind the camera yupo mwanangu mtumbadi sana Zedon, kwenye mic ni Ushi Gang, Ushi Bwana Fashion K.T.S. Bana, siku hizi wananiita Mr. Timberland, au sio?
KASACO TV, we make it happen.